Mbili tatu kuhusiana na career yake ni Star Classes. Diamond, mambo?
Poa.
Hongera kwa sababu tumeona dancing imekubali na umeendelea kuwa unafanya
Asante.
Experience ya kuanzisha dancer classes ilikuwaje? Kwa sababu tunaona mafanikio ni makubwa, kwa sababu ukileta wito kila Jumamosi na watu wanaitika.
Inspiration inatoka mtandaoni kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimejifunza kwenye mtandao, kwa hiyo niliona watu wengine wanafanya, nikasema kwa nini mimi nisifanye? Na mwisho wa siku mimi nataka kushare experience nilionayo kwa watu wengine waweze kupata kufanya classes.
Na mafanikio mpaka sasa hivi yakoje katika dancer classes, dance classes yako ni
Mafanikio so far namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufanya vizuri, tunaendelea mpaka sasa tumefika miaka 4, hatujaitwa kufanya na tumepata wanafunzi wengi. Mafanikio ni mengi, pengine sio ya kuonekana, lakini ni mengi, mtakuja kujua baadaye.
Na hii dancer classes tunaona ni kwa Dar es Salaam, vipi mikoani? Kuna watu wengi sana wanakuangalia na wanatamani labda Diamond aende pia kila labda Jumapili pia kusafiri pia kila mkoa. Hii imekaaje?
Unajua kusafiri ni gharama, so siwezi kusema kusafiri mikoa naenda bila kujua inakuwaje. Kwa kila kitu kipo plan, lakini so far next week nitakuwa Mwanza, nafundisha kwa mara ya kwanza Mwanza, so watu wa Mwanza, sio kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili Mwanza. So yeah, nina mipango najiandaa, tunaanza na Mwanza wiki ijayo.
Yeah. Mwakani kama ulivyosema unatimiza miaka 10 ukiwa katika hii game ya dance. Umeandaa kitu gani? Kwa sababu tunaona miaka 10 sio mchezo kwa wewe mtoto wa kike kukomaa bado katika game la dancers na bado unafanya vizuri. So kitu gani umeandalia mashabiki zako katika hii miaka 10 unaenda kuitimiza katika upande wa dance?
Mashabiki zangu waendelee kufuatilia mitandao ya kijamii. Mwakani bado kuna miezi miwili ambayo haijapita. Ikishafika mimi bado naendelea kujipanga, so ni surprise, mtakuja kujua. Nasema hivi nisiseme kila exactly. So wacha niendelee kuandaa kila kitu.
Kitu gani sasa tutegemee? Utaanzisha labda tamasha kwa ajili ya,
As I said, siwezi kusema exactly. Ni surprise.
lakini tutegemee kuna kitu kitakuja.
Of course, lazima.
Tunaona mwaka huu pia mwanzoni ulitembea Russia na of course ulikaa kama mwezi mmoja yote kwa ajili ya kutrain dancers. Experience ya Russia ilikuwaje? Tofauti na Tanzania, ni difference ya Tanzania na Russia ilikuwaje? Experience changamoto?
Wenzetu wako advanced kwenye mambo ya dancing, so niliona dancing ni biashara nzuri sana. Kila sehemu ambazo nimeenda unakuta jengo moja kubwa, lakini lina vyumba 30 vya dance studios. So watu wanakuja kujifunza dancing na wenyewe wana dance wanalipa, na wanalipa kuliko nchi nyingi za Afrika. Hicho ni kikubwa ambacho nimejifunza. Changamoto za kawaida, baridi, kuna baridi, lakini nilisurvive.
Na tunakuona wewe ni mmoja kati ya wadada ambao unasaidia sana Tanzania kuhusiana pia na kipaji. Je, unakuwa unajilipia wewe au kuna management au hiyo sehemu ambayo unaenda kufanyia hizo gigs ndio wanakuwa na wana mute kila kitu?
Kazi nyingine nakuwa booked, kuna kazi nyingine najipeleka mwenyewe. Mfano Russia nilikuwa booked. Lakini nilikuta mtu niliandaa na marafiki zangu, so marafiki zetu walikuwa na idea, nikawapeleka kwa Meko tukaja tukaipanga na tukakuja kufanya show. Lakini kuna nchi nyingine kama Ghana nilijipeleka mwenyewe, lakini nilipeleka promoters zingine nyingi ambazo, so kuna sehemu nyingine ambazo nagharamia, kuna nyingine najifanyia mwenyewe, sina management.
Mimi ni msanii na natamani nyimbo yako kufanya kwenye video ya kipekee kwenye, lakini naogopa kutokana na ukubwa wake uko naye sasa hivi. Labda unawasaidiaje wasanii ambao wanataka labda kutoka katika video zako na wanaogopa labda gharama?
Yaani mimi nitoke kwenye video zao wanaogopa gharama, wasiogope kwenda kununua. Mwisho wa siku ukiwa umevaa kitu kizuri na vitu vitakufikia. And ukiwa unaingia kwenye biashara ya muziki, lazima ujue inahitaji income, si ndio? Kama unapoingia kwenda kununua dukani, huendi dukani kukopa kila siku ama kuchukua kitu bure, si ndio? Lazima uwe umejipanga, una mtaji wako na kila kitu unakuwa umekipanga kikaeleweka. So dancing ni biashara, siwezi nikasema naweza kusema nasaidia kila mtu kwa sababu ni biashara. Nikisema nasaidia kila msanii upcoming anayekuja, na maana mimi sina maendeleo. Unajua mtu anaona anacheza kitu anachofanya kwa kutumia mwili wake, anafikiria ah, bwana mimi anaweza akaamka tu akacheza. No, it's not like that. Inachukua akili, inachukua time, inachukua everything. So unaponilipa mimi na kupata chochote kitu, unaweza kufanyia kazi yako vizuri, lakini wasiogope. Gharama ni za kawaida, as long as unafanya vizuri, mimi mwenyewe ninaweza kusaidia watu ambao wako nje.
Lakini hamna gharama.
Siwezi kusema. Siwezi kusema bado. Ushaona mtu anasema kiasi gani anapewa na mtu ama alipwe kiasi gani. Kila wakati mimi nabadilisha prices zangu kutokana na nyakati na kazi nilizofanya, nimefika wapi, lazima nibadilishe.
Kwa hiyo kuna wadada wengi sana wanatamani kuwa kama wewe. So labda vitu gani vya kuzingatia Sema haipati hauna time, je, kuna relationship kama leo au inabidi uko na mahusiano ya muda fulani? Mahusiano yako mengi yanakuwa ya private. Kwa nini umeamua kujiwekea mahusiano yako kuwa private? Auoni siku moja kama ukamposti boyfriend wako? Maana ukiposti kwenye game hatujakuona mahusiano yako ukiposti hata
Mimi nikimposti boyfriend wangu nadhani na
No, watu watamani kuona.
wapi? No, maisha niliyochagua mimi ni maisha ya comfortable sana. Ukiachana na mpenzi wangu nilizoungana naye, I don't need kumuelezea mtu yoyote mahusiano yangu. So akisema maisha ya mtandaoni ni maisha ya mtandaoni, yabaki huko kwenye mtandao, unijue kazi yangu tu. Maana watu wakianza kujua umbea, wanaanza kutoa focus kwenye kazi, wanaanza kuongelea umbea. So
Na unaonaje watu wakiandika pale mahusiano yako? Unachukuliaje?
kila mtu ana jinsi ya kuexpress mahusiano yake. Mimi siwezi kuongelea watu, najiongelea mimi mwenyewe, siwezi kumwongelea mtu kwamba yeye bwana kuweka mtandao, lakini mimi labda kuweka kwenye mahusiano yangu vitu ambavyo mimi na mpenzi wangu. Kila mtu anafanya vitu vinavyoongelea yeye kwenye maisha. So
Hapa katikati kulikuwa kuna rumors kubwa baada ya kutoka WCB, maneno yakawa mengi kuwa mnapishana Zuchu na Diamond sawa. So changamoto ulikuwa unaipata WCB na changamoto ambayo sasa hivi unaipata ukiwa Diamond, unatofautishaje?
Hazitofautishi chochote, changamoto ni zile zile. Kwangu mimi changamoto sijawahi kuona ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Kusema napata changamoto is like so mimi najifunza kupitia changamoto, najifunza kutoka na kukosoa kwa watu na maendeleo yangu mpaka sasa. Hamna kitu ambacho kinanitofautisha mimi na hamna changamoto ambayo inanitofautisha Angel wa zamani na Angel wa sasa.
Kitu gani umekimiss WCB?
Of course kufanya kazi, stage performance and everything, lakini so far namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Ulitegemea kurudi?
Kwani mimi nilisema kurudi?
Ah ah, hatukuoni tena katika show
Basi mimi sio bosi.
lakini tutegemee kuona katika video nyingine za Zuchu
Mtegemee, nikipewa kazi nitafanya. Siwezi kukataa pesa. Kuna mtu ushasikia mtu anakataa pesa? Kwa hiyo tukipewa pesa sometimes ukipewa kazi sometimes ukiona sijaitwa basi sijapewa kazi, sijaitwa. Kwa sababu mkiitwa